Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Teves uliopo kata Olmoti kwenye jiji la Arusha. Hivi karibuni kuna moja ya clip ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimwonyesha kijana mmoja akiwa anachapwa kwenye nyayo za miguu akiwa amenyanyuliwa miguu juu. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimekuja hapa, nimekutana na kijana huyu ambaye yeye ndio alipata shida hiyo ya kupigwa, lakini video hiyo tutakuwekea hapo kuiona. Sasa tunataka ingalau tupate hadithi kidogo, nini ambacho kilijitokeza, kwa sababu kinaelezwa yule ambaye alikuwa na sulubu kwa viboko vile kwenye nyayo za miguu alikuwa ni mwenyekiti wa mtaa huu, anaitwa Bwana Michael Godwin. Brother mwenyewe ndio huyo. Kaka, habari ya kwako?
Salama.
Uko vizuri?
Siko vizuri sana of course. Kama unavyoelezea kuhusu video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, mhusika ambaye alikuwa anapigwa ni mimi.
Sawa.
Mimi kwa jina naitwa Doto Turunaru.
Sawa.
Matokeo ya hiyo video ni kwamba nimepitia mapigo makubwa sana, na kwa kitu ambacho kinasemekana kwamba mimi naitwa mwizi, na kwa hiyo tuhuma ya kuitwa mwizi nikajikuta nimepitia kwenye wakati mgumu sana kupitia mapigo, na ni mapigo ambayo nilikuwa na maumivu zaidi sana, na ni kitu ambacho sijafanya na sijaweza kuiba. Lakini nilipofikishwa kwa mwenyekiti, nimefikishwa kwa mwenyekiti, lakini bado nikachezea mapigo makubwa sana kwa kunyanyuliwa miguu juu, na kile kipigo ambacho nilikuwa napigwa na waya ya umeme. Wakati huo huo nikiwa na nimechomekwa mwiba kwenye mguu na nazidi tena kupigwa na hiyo waya ya umeme, alafu mwiba unaendelea kuchoma ndani zaidi, napitia kwenye maumivu makali sana. Kwa maumivu ambayo nilikuwa nimepitia makali sana, niliweza kusema nimeiba kwa sababu ya kunusuru maisha yangu, na kwa sababu mtu akikuona na akijua kwamba niko kwenye wakati ambao naitwa mwizi kwenye jamii, inaonekana ni kitu ambacho sio kizuri zaidi. Na nimekubali kwamba nimeiba, lakini ni kitu ambacho sijaiba. Nimekubali kutokana na maumivu makubwa ambayo nimepitia wakati wa kupigwa kwa mwenyekiti. Na mbali na hapo, wakati nilipofikishwa kwa mwenyekiti pia nilikuwa tayari nimeshaanza kuadhibiwa sana, maana nilikuwa napitia mapigo ambayo nilikuwa naadhibiwa kwa vyuma, naadhibiwa kwa nondo, na nimefika kwa mwenyekiti pia bado akaniadhibu vile vile, na ameniadhibu na mtu ambaye sina hatia yoyote, na ameniadhibu vya kutosha. Nikaona bora kunusuru maisha yangu, nikakubali kuwa nimeiba, lakini ukweli ni kwamba sijaweza kuiba chochote.
Tumeiona sisi tu ile video kwenye mitandao, lakini hebu tuanze mwanzo, kisa kilikuwaje? Wewe unaishi wapi na nini kilikupata? Ulituhumiwa kwa tuhuma gani?
Mimi ninapatikana hapa hapa sehemu moja inaitwa Mageti Meusi, na niko hapa. Tuhuma ambayo imekuja kupatikana ni kwamba nilitumiwa mimi kuwa ni mwizi. Kuna vitu vilipotea maeneo haya, na vitu ambavyo vimepotea ni begi, sijajua ni begi la mgongoni, lakini inasemekana imepotea begi, imepotea simu mbili ndogo na shilingi 25,000.
Sawa.
Yeah. Na hivyo vitu vimepotea. Sasa wakati natoka kazini ndo nikawa nimefikia kwenye mapigo kabisa. Hapa hapa nikawa nimeweza kuadhibiwa kwa kutumiwa kuwa mimi ni mwizi, na ni kitu ambacho sijafanya na ni kitu ambacho sijajua kimetoka wapi. Lakini nikaanza kufikia kwenye mapigo, nilijaribu kueleza kwamba mimi sijachukua na sio mwizi, lakini sikuweza kusikilizwa. Wakaona waniadhibu kwanza, wakanizalilisha vya kutosha. Baadaye nikaja kudhalilishwa tena kwa kuviringishwa kwenye matope kwa video inavyoonekana. Nimeviringishwa kwenye matope maeneo haya haya, nikawa nimepelekwa kwa mwenyekiti. Ndio kwa mwenyekiti pale ndio nikawa tena nimepitia mapigo kama unavyoona kwenye video.
Waliokuwa wanakupiga sasa ni kina nani?
Waliokuwa wananipiga maeneo haya haya ni watu wa hapa hapa ambao ni majirani zangu.
Ambao ni majirani zako? Okay.
Kwa tuhuma ya wizi.
Sawa. Na ni mara ya ngapi sasa wanakutuhumu kwa namna hii?
Ni mara ya kwanza wananituhumu kwa wizi. Ni mara ya kwanza.
Kwani hapa mnaishi wangapi?
Sina rekodi sana kwa sababu sina muda mrefu niko hapa. Ni muda mfupi tu niko hapa.
Lakini mnaishi wengi sana hapa.
Ya, tupo tunaishi wengi.
Kwa nini ukatuhumiwa wewe peke yako?
Sasa kutumiwa mimi kama mimi peke yangu sijaweza jua zaidi. Lakini nimejikuta tu nimetumiwa hivyo.
Sawa. Kwa hiyo kabla ya pale, maana ulionekana umechafuka sana, una matope kila mahali, yaani ulianza kuburuzwa wapi?
Nilianza kuburuzwa kwenye tope pale barabarani, nimeanza kuviringishwa pale, ndio nikawa natembezwa kwa mguu mpaka kwa mwenyekiti. Nimefika kwa mwenyekiti, hakuna chochote kilichofanyika kwa utaratibu wa kisheria, lakini nikawa nimeadhibiwa tena vile vile.
Kwa nini hawakukupeleka polisi kama ulikuwa mtuhumiwa wa wizi?
Sijajua kwa nini kwa upande wao, kwa sababu kama ni mwizi kweli anatakiwa afikishwe kwenye vituo vya sheria, na nimefikishwa kwenye kituo cha kwanza, lakini baada ya hayo mapigo yote hakuna kilichoendelea.
Kwa hiyo kitu cha kwanza umefikishwa pale, ulifikishwa na watu kama wangapi hivi? Alafu kauli ya kwanza mwenyekiti alisemaje?
Nakumbuka nimefikishwa, sina kumbukumbu vizuri kwamba ni watu wangapi, lakini ni takribani ya watu kama 8. Lakini kwa kauli ya kwanza kabisa mwenyekiti aliweza kuambiwa huyu hapa ni mwizi. Na baada ya kuambiwa kuwa ni mwizi, basi akaanza kuniuliza maswali kuhusu jinsi nilivyoiba. Na baada ya hivyo nikawa nasema mimi sijachukua na sijaweza kuiba. Na nilivyosema hivyo basi akaona bora aniadhibu ili niweze kusema, lakini kwa maumivu ambayo yamekuja kutokea sana ndo nikasema kwamba nimeiba.
Na kabla ya pale tuliona tu video ni kama umenyanyuliwa sasa miguu hivi unachapwa. Kilichoanzia cha kwanza kwa mwenyekiti ni nini?
Kilichoanzia kwa mwenyekiti ni kipigo, ndo kilichoanzia kwa mwenyekiti.
Kabla ya pale ulipigwa, ulianza kupigwa?
Kabla ya hapo nilianza kupigwa tu. Maana alipoanzia kuwa ni mwizi, basi nikaanzia kwenye kipigo.
Na mpaka sasa hivi mbona hakupelekwa polisi kama ulikuwa unatuhumiwa na wizi?
Sasa hapo ni kweli sijapelekwa polisi, lakini sijui kwa nini.
Na wewe kwa nini haukwenda kushtaki kwa kile ambacho kilikupata?
Sikuweza kwenda kushtaki kwa sababu nilikuwa napitia kwenye maumivu makubwa, na wakati huo sikuwa na pesa yoyote ya kufika, na yani kikubwa nilikuwa napitia kwenye maumivu makubwa, maana sikuweza kutembea. Ni tarehe 18. Tarehe 18 hiyo nimemalizwa kupigwa, nikaja nikawekwa ndani, nikawa nimekaa ndani.
Ukawekwa ndani na nani?
Yani nimeletwa hapa, basi nikawa nimeingia tu ndani. Baada ya kuingia ndani
Yani ulipotoka kwa mwenyekiti ukaje nyumbani?
yani nimeletwa tena hapa na Dereva Toyo kwa ajili ya kwenda nyumbani. Sasa nilipofika hapa ndo nikafika wapi? Nikakaa nyumbani kwa maumivu makubwa.
Kwani hapo unaishi na nani?
Hapa ninaishi na rafiki yangu.
Okay. Kwa hiyo wewe ndio wewe unafanya pia hapa A2Z.
Mimi nafanya kazi yetu Z. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimenifanya nisifike kwenye kuripoti ni maumivu, kwa sababu sikuwa na uwezo wa kutembea kwa muda huo na kwa siku hiyo. Kwa sababu bado nilikuwa na majeraha, mwili ulikuwa unaniuma sana, mguu pia ulikuwa unaniuma sana, sikuweza kutembea, nikawa sijaweza hata kuingia kazini.
Baada ya hapo mwenyekiti alikuja kukujulia hali.
Hapana, hajakuja kunijulia hali, hajawahi.
Na hajawahi kukupigia simu. Mwenyekiti anasema sijui wewe ni mwizi, anavyosema yeye, wewe ni mwizi, umechukua sijui 70,000, sijui umechukua mpaka nguo za ndani. Sasa tuhuma hizo zikoje?
Hizo tuhuma hazina ukweli, hazina ukweli wowote, hazina ukweli wowote.
Okay. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mwanza.
Wewe ni Msukuma. Sasa unaiambia nini serikali kwa kile ambacho kimejitokeza? Nini kifanyike ingalau upate haki yako?
Mimi ninachopenda kuambia serikali ni kwamba kiujumla nimezalilishwa sana. Mpaka sasa jamii, kama ni kwenye mitandao ya kijamii tayari naonekana mimi ni kwenye jamii ya watu naonekana mimi ni mwizi na ni kitu ambacho sijaiba. Na nimezalilishwa kwa asilimia kubwa sana. Na cha pili ambacho pia nimetishiwa maisha sana, kwa sababu mtu ukiitwa mwizi unakiona kifo mbele yako. Hiyo ni kitu ambacho ni kibaya sana kwangu. Napitia maumivu makubwa sana. Na alafu kingine kinachoumiza sana kwangu mimi kwa hiki chochote kilichokuja kutokea ni kwamba baada ya adhabu ambayo nimepitia mimi na Maumivu yote ambayo nimepitia, pia kuna baadhi ya hela ambayo nimetumiwa mimi kama mimi kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu, lakini sijaweza kuipata.
Okay.
Ya. Kwa hiyo mimi serikali inaniambia kwamba kwa jinsi inavyoonekana mimi nimekatiliwa vikubwa sana, nimepigwa bila kosa na nimeumizwa bila kosa, nimezalilishwa, nimetishiwa maisha. Yaani ninaishi kwenye jamii ambayo hainiamini tena kwa sababu ya kipigo ambacho kimetokea. Ninaiomba serikali kwa hiki kitu kilichotokea sio haki, na kama sio haki basi haki niweze kupata haki yangu kwa sababu ya kunyanyaswa, kudhalilishwa na vile vilivyokuja kutokea. Ya, ninaomba tu haki yangu ifuatwe. Kwa mwenyekiti nina kauli moja tu ya kwamba kama kweli ameamua kuitumikia serikali basi azifate sheria. Kwa alichokifanya mwenyekiti kiujumla sio kizuri, na pia kwenye uongozi kwa staili hiyo sio mzuri. Kwa hiyo hapaswi kuwa kiongozi kabisa kwa hali ambayo ameweza kunifanyia pasipo kufuata sheria.
Kuna Mtanzania ambaye kwa sasa anakutazama ameguswa kwa namna moja ama nyingine baada ya kuona ile video. Nambari zako ni namba, hebu zitaje.
Nambari zangu ni 07 ni 58 ni 96 ni 78 20. Jina naitwa Doto Madawa Turunaru.
Doto, baada ya kupelekwa kwa mwenyekiti pale, walikupeleka na kithibitisho chochote?
Hapana, hajanipeleka na kithibitisho chochote, bali walinipeleka tu kama mtumiwa, alafu ndo nikafikia kwenye adhabu na mwenyekiti.
Okay. Kwamba yani hakuna kwamba hilo begi walilotaja hizo fedha sio kwamba amekukamata nazo, yani ndio hizi, wewe ndio Doto.
Hapana, hajanikamata nazo, yani hawajanikamata na kitu chochote na hawajanipeleka na kitu chochote. Mimi nimefikia kwenye tuhuma afu nikafikia kwenye mapigo. Yeah.
Na hao ambao wamekupiga ni watu ambao unawafahamu?
Ni watu ambao nawafahamu kwa sura, lakini sio kwa majina.
Kwamba majirani mlioko wote hapa hamfahamiani?
Tunafahamiana kulingana na kazi, kwa sababu unajikuta mtu umeenda zamu mwingine hayupo. Sasa ni vigumu sana kumfahamu jina, na pia sijakaa hapa sana muda mrefu na watu ni wengi.
Okay. Okay. Kwa hiyo na yule mwenzako ambaye unaishi naye yuko wapi?
Ambaye naishi naye yupo.
Naitwa Luge Michael, ni mtoto wa baba mwenye nyumba. Kwa hiyo huyu ni mpangaji wetu. Tukio lilivyotokea sikuwepo maeneo ya karibu, lakini nilipata taarifa ya kupigiwa na majirani wakinieleza kwamba kuna tukio limetokea hapa nyumbani. Lakini baada ya muda tukasikia kwamba mwenyekiti kijana ameshapelekwa pale ofisi ya mwenyekiti. Tukahisi kwamba ni sehemu salama, kwa sababu siku zote sehemu ukishafika kwa mwenyekiti ni sehemu salama. Lakini baadaye klipu zikaanza kutembea mtandaoni kwamba tukaona jinsi kijana alivyokuwa anapokea kipigo, adhabu ambayo ni hatari sana, na sio tukio la mara moja, lakini matukio mengi yamekuwa yaripotiwe, matukio mengi yameshafanyika na mwenyekiti anafanya na serikali inaona, na wote wanaotuhumiwa hivyo hawapeleki polisi au hata wakipelekwa wanatoka tu baada ya siku mbili tatu. Sasa imekuwa ni mwendelezo kwamba mwenyekiti amekuwa akichukua hatua kuwaadhibu vijana bila sababu, bila kujua kabisa kwamba huyu ni mtuhumiwa kweli, kwa sababu swala la kuchunguza tukio ni swala la polisi, sio la mwenyekiti. Kwa hiyo tunaomba ili litazamwe kwa makini, kwa sababu tayari hata maeneo haya tayari watu wameshapata hofu, kwa sababu sisi tunaishi eneo la kiwanda cha A to Z na kiwanda cha Bajuta. Sasa jinsi ambavyo matukio yanaendelea, tayari kuna wapangaji wengi wanajaribu kuepuka kuishi huku ili kukwepa hii zama. Kwa hiyo tunaomba serikali itizame hili kwa makini, kwa sababu tunaamini hakuna aliye juu ya sheria. Kwa hiyo tunaomba litazamwe kwa makini ili vijana waweze kufanya kazi, kwa sababu kwetu sisi wenyeji wa eneo hili sidhani kama mimi anaweza akanifanyia lolote, kwa sababu hao ni wageni, anaweza akawafanyia, lakini kwa sisi wazawa nishatoka kwenye level ya kutishiwa na mwenyekiti wa mtaa, nishatoka siku nyingi kwenye hiyo level. Kwa hiyo hebu serikali itizame kwa makini, kwa sababu kijana huyu amekuwa akifanya vitu vya hovyo. Kuna matukio mengi na nafikiri unayajua vizuri. Kwa hiyo serikali ilifanyie kazi ili vijana waweze kupata msaada wa serikali. Kijana huyu kaumiwa na apate msaada, apate msaada, na tunaomba waandishi wa habari hebu lipanueni hili jambo ili serikali iweze kulipata kwa umakini. Paswa kuita polisi Waje kumchukua na polisi wachunguze kwamba je, ni kweli ameiba au hajaiba, wampeleke polisi, alafu kama ni kudhaminiwa au ni kupelekwa mahakamani, apelekwe mahakamani. Sio mara moja kufanya hivi. Tabia ya kuadhibu vijana sio mara moja, imekuwa na uendelevu mkubwa, na viongozi wa kata wanajua, watendaji wanajua, diwani anajua, na matukio haya kila likitokea diwani anapata taarifa, lakini hatuoni kinachofanyika. Sasa hatujajua aliye nyuma yake ni nani. Ndio,
Labda tukio gani la nyuma alishai kufanyaga pia mwenyekiti?
ni vijana wengi wameshaadhibiwa, ni vijana wengi wameshaadhibiwa. Huyu sio wa kwanza, ni wengi wameshaadhibiwa.
Jina naitwa Richard Temba au Rastemba, ni mkazi au ni mwenyeji pia wa mtaa wa kata ya Olteves, kata ya Olmoti, mtaa wa Olteves. Kwa tabia ya huyu mwenyekiti kidogo, nadhani tabia ambayo kidogo imekuwa pia ya kujirudia rudia, maana kuna watu waliopigwa, wengine wameondoka na maumivu kwenda vijijini kwao kwa walikotokea. Ni vitu ambavyo wamekuwa wanafanya sana, yaani yeye kumfanyia mtu uchunguzi imekuwa kama ndio polisi, kwamba mtu ka suspectiwa kwamba ni mwizi, yeye ndo anachukua hatua za kumchunguza, sema umeiba wapi na ni kwa nini umeiba. Yaani kama vile sasa yeye ndo anahukumu. Ni kitu ambacho kweli ni tukio, matukio ambayo sio mazuri. Maana kijana kama huyu kuna muda mwingine atapata hata ulemavu wa kudumu. Kesho kesho kutwa huyu amekuja kutafuta huku, kesho kutwa anaondoka kwao, nyonga zimetenguka, yeye anaendelea na maisha yake, wanarudi kwao, wanakuwa mzigo kwa familia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vimefanya kwa kujirudia rudia sana, na nadhani hata ukitembelea ofisini kwake pale hapakosagi faru,
Faru nini?
yaani faru ile fimbo ile ya kunepanepa ile. Kuna jamaa alishaenda kuadhibiwa pale kwa ajili ya ugomvi wa yeye na mke wake. Yaani mtu kaenda pale kushtaki mwanamke, lala chini, anakula stiki. Yaani hayo ndo matukio yake. Yaani swala la kupiga mtu ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani vitu ambavyo kwake amezoea. Na ni kama hivyo, sijui labda nguvu ya kupiga watu sijajua, labda kuna mtu kidogo na kuna mwavuli kidogo ambaye anajua kama ni mtu kienda huku na watu kwenda polisi kidogo inaleta utata. Kama huyu hajui kwamba natakiwa niende polisi, hajui pa kushtakia, naamini kama mwenyekiti anaweza akafika polisi pale na akageuziwa tena kibao, hali ikawa mbaya zaidi. Ndio maana ukajikuta watu ajichue chue, kaenda katolewa mwiba wake, safari ya maisha iendelee, kwa sababu anaogopa nikienda itakuwaje, huyu ni wa hapa. Lakini kitu kingine pia, wenyeji wa hapa hawafanyiwi kama wanavyofanyiwa hawa, hawafanyiwi au kama tunavyofanyiwa sisi. Leo ukimchukua Chelewa Kimasai akapelekwa pale alifanya kosa, hatapigwa sana, maana unakuta wenyeji wa hapa wengi ni ndugu. Yaani hapa ni ndugu. Kesho ataenda kumpiga mtoto wa mzee Rukumai, wakati unakuta wana undugu, ni uongo. Hata kama atamchapa, atamchapa ile kawaida. Kuna ile kichapo, kwa mfano ingelala chini akachapa matako, unasema mbona kawaida tu hii. Lakini namna alivyochapa huyo, hata jeshi nadhani waadhibu vile. Mimi nimeona vijana wa Kimasai wakiwa wanapelekwa pale, namna wanavyoadhibiwa kawaida sana. Na mimi nanukuu kauli ya balozi mmoja wa CCM wa hii mtaa, alisema nyie Waswahili ni wajinga, mnamfagilia yule jamaa, lakini vuta picha wakati Mswahili anavyoshikwa na tukio na kijana wa Kiarusha anavyoshikwa na tukio, chukulia zile adhabu zao zinafanana. Ukija kuangalia kweli unaona ni fanani. Na hapa yule kijana huyu angekuwa ni Mmasai, asingewekwa miguu juu apigwe. Kesho kesho kutwa wazee wanaenda kuvunja chungu, kwa nini? Lakini huyu baba yake huenda hatujui yupo au hayupo, hatujui kama ana wazazi au hana. Ingekuwa ni wa Kimasai asingefanywa vile. Kwa hiyo matukio pia yanafanywa kutoka kwa hao wenyeji wageni sana, kutokana hatuna mahali pa kwenda. Huyu kapanga chumba kimoja, nani anamlipia kodi akishaanza purukushana mwenyekiti? Kesho kutwa anaweza akapata kesi nyingine kubwa zaidi. Haishindikani. Maana huyu ingetakiwa basi alipopigwa ingeishia polisi, bana huyu ni mtuhumiwa tumemweka. Baada ya hapo aliachwa geto ajiuguze. Na hajajuliwa hali. Nyuma ya hapo kurudi bana umeendeleaje? Kwa hiyo ni matukio ambayo yanaumiza. Ile video isingeonekana huenda jambo la huyu bwana, na huyu bwana hajui kama alikuwa na video yake. Yaani hajui kama kuna mtu. Na yule mtu aliyechukua video huenda ndo mwanzo wa haki za watu wengine kupatikana. Lakini huyu hajui kama kuna video, huenda hata hajajiona. Lakini ile video huenda naye alichukua, maana ndo tukio la kwanza limechukuliwa kwa video. Ndo mara ya kwanza video imechukuliwa na matukio lakini ni mengi. Lakini tukio la huyu bwana ndo la kwanza la video. Kwa hiyo bila ile video huenda usingekuwepo hapa, la hakuna mtu angejua. Lakini matukio yake yanajulikanaga. Ila nani atakwenda kumwambia acha ndo hatujajua. Na nguvu anatoa wapi hatujui. Mwenye serikali usani pia Chama cha Mapinduzi kinatakiwa pia kiangalie watu ambao kuweka kwenye nyadhifa zao. Maana kuna watu sasa hivi wanaweza ukamuuliza kuhusu Chama cha Mapinduzi akamwambia ni kibaya sana. Kumbe chama unakuta sio kibaya, ni wale watu ambao wanawekwa kwenye kiongoza kile chama ndio wanakuwa wabaya.
Unakuta chama ni chama kama chama kingine kama Chadema na nini. Issue wale ambao wanawekwa ni watu wa namna gani? Ndio wanaharibu chama. Leo huyu kijana kumwambia sasa hivi aipende CCM, huwezi mwambia, maana atawaza yule mwenyekiti wa chama gani? Wa CCM. CCM ni wauaji. Hapana, CCM ana roho mbaya. Kwa hiyo viongozi wa CCM wa juu pia waangalie wale viongozi wanaweka wa chini ni watu wa namna gani. Waangalie ni watu wa namna gani wanaweka. Pia angalie umri ule jamaa na mambo mengi. Leo watu wanazulumiwa mtaani kwa sababu gani? Yule bwana ana mambo mengi sana ya ujana hapa katikati. Pia muangalie mtu ana miaka yake 45, 50. Kesho anaweza hata akasuluhisha ndoa yangu mimi. Mimi nakuja kwako wewe kusaga kuomba ushauri wa ndoa yangu wakati unakuta nimekuzidi umri. Utaniambia nini? Utakia wewe mtu anaambia bana sisi tumevumilia sana. Hii hatuendi hivyo. Pia waangalie watu wa kuweka kwenye vyeo, hivyo vyeo. Mnaangalia mtu, watu wengine wana historia za matatizo ya akili. Kwamba waangalie mtu kwa pakoje. Kwa hiyo pia wito wangu kwa serikali, waangalie watu wanaoteua kugombea vyama, kugombea vyeo ni watu wa namna gani. Mwenyekiti huyu anatakiwa awajibishwe, maana kwenye ushahidi nadhani, sidhani kama kuna ushahidi mwingine. Maana hata kama huyu asipoongea kwamba tukio lake linajielezea tu, ni mtu ambaye anahitaji asaidiwe hapa alipo. Ni mtu, yani serikali inatakiwa imwajibishe mwenyekiti. Nitashangaa, sio nitashangaa kidogo, naweza nikaama hata huko. Maana sasa kazi ya polisi ni nini? Kama tukio kama lile baya namna ile, mimi naweza nikapelekwa kipolisi na nikapelekwa mahakamani kwa kumpiga mtu kibao, na nikapelekwa kabisa mahakamani na huenda hata nikafungwa. Leo amegeuzwa miguu juu, bwana mdogo anapigwa, afu polisi wamenyamaza. Na maana kutakuwa sasa kuna namna. Na maana atakuwa yuko juu sasa. Hakuna mtu, ina maana sasa watu wote wanakanyaga sheria. Sheria ndio inafuata. Kumbe sisi tunatakiwa tuifuate sheria inasemaje, lakini sio sheria kufuate wewe. Kwa hiyo wito kwa serikali, wito kwa jeshi la polisi ni kwamba lichukue sheria ili bwana mdogo aweze kupata haki zake. Maana kama ni kunyanyaswa, amenyanyaswa. Aina amenyanyaswa vya kutosha.
Jina naitwa Khalifa Idi Shabani, ni mzaliwa wa Musoma, Mara, Tanzania. Kwa tukio lililotokea, nahisi mimi maisha yangu nimeanzia hapa mjengoni, baadaye nilihama nilienda huko. Kwa hiyo tukio lililomkuta ndugu ni ndugu yangu, lakini pia tunasema Tanzania the land of peace. Sasa amani iko wapi kama sisi wenyewe Tanzania tunaanza kuadhibiana kwa namna hii? Na kwa namna moja ama nyingine sisi tunatoka mbali sana, tunakuja Arusha kutafuta. Sitaki ni mjaji mwenyekiti, simjui na sijui chama, sijui mimi sijui. Ila ninachokizungumzia mimi ni kwamba amani yetu iko wapi? Kama sisi tunatoka kwetu tunakuja huku tunakutana na haya. Huyu anapigwa hapewi chochote wala haji kujuliwa hali. Na je, akifia ndani nani atabeba huo mzigo? Sisi ndio tutakaobeba mzigo kama ndugu zake, tuchange pesa tupeleke kule. Kama hamna atazikwa na manispaa. Hivi kuna akili ama inaingia akilini mtu kwenda kuzikwa kama mzoga? Ni kitu ambacho akiingia akilini. Kitu ambacho mimi kwa nashauri. Mimi hapa natia ushauri, lakini ushauri wenye tahkiki. Ushauri ambao umeshikika ni kwamba sisi kama tumeamua kwamba Watanzania tuwe ni kitu kimoja. Kama sisi tunafika mkoa mwingine tunatengana, je, akija mtu kutoka nchi nyingine akifika hapa itakuwaje? Kama sisi wenyewe tunatengana, hapa ndo utakuta tunatengeneza matabaka ya vita ambavyo si vya lazima. Tunatengeneza changamoto ambazo si za lazima. Kwa hiyo mimi nimeongea kitu ile video sema kweli sijaona, lakini ni kitu ambacho nimekuta hapa kinaongelewa kwamba video imeonekana mtu anapigwa miguu ameweka juu kama mnyama. Sasa kama kiongozi anafikia hatua ya kumpiga binadamu mwenzake kwa staili ile, na wakati sheria zipo, sasa sisi tusemeje ama tuchukulieje? Unajua kitu kilichoniuma ni kwamba mtu katoka tu kanda ya ziwa kufika Arusha anachukuliwa kama mnyama fulani. Ni kitu ambacho kimeniuma sana. Kitu kinauma sana.
Unawashauri nini majirani ambao wakati fulani kuna tuhuma anazotoaga hawana uthibitisho?
Mimi niseme tu kwamba jambo linapotokea ama kumtuhumu mtu kwamba kafanya kitu fulani, kabla ya kuchukua hatua, kwanza tazama, fikiri, tenda. Sio utende ufikiri kisha utazame. Ni kitu ambacho kiko kinyume. Sawa? Nadhani nikisema hivyo naeleweka. Ni kwamba ukishatazama fikiri kabla ya kutenda, umeshafikiri kwa maana umefanya uchunguzi na umepata kithibitisho chochote. Sasa kama jirani yangu mimi ni sana ndugu yangu, sawa. Sasa inafikia jirani yangu unanituhumu kwa kitu ambacho mimi sijakifanya, Na hata kama nimefanya sawa, ni sheria gani uliochukua? Na ndio maana tukasema kwamba huyu jamaa anahofia kwamba akienda kule, kwa sababu yuko ugenini na tayari ni tabaka limeshawekwa kwamba sisi huku Arusha si kwetu, tumekuja kutafuta. Kwa hiyo akienda kule wanaweza wakamgeuzia nini kibao, au pengine kama alivyosema msemaji mmoja aliyetoka kwamba anaweza akavunjwa mguu. Ametoka nyumbani mzima, afika nyumbani Arusha anavunjwa mguu na binadamu mwenzake. Kitu ambacho mimi naishauri serikali kuhusu mwenyekiti ama kiongozi aliyefanya hili tukio, semi hatolewe kwenye madaraka yake ama uongozi wake, ni kwamba achukuliwe kisha haojiwe vitendo hivi kama anavifanya na ni kwa nini anafanya, na je, kuna sheria yoyote inayomruhusu kufanya hivyo, na kama hamna, wao pia waangalie kwa upande mwingine wa ufanye kitu gani.
Issue ni kwamba hata Dangote aliuliwa na wananchi kwa sababu kuna saa watu wanachoka bro. Kama watu wanaenda kufanya kazi za suluba A to Z pale, mtu anafanya kazi analipa mshahara wa 140,000, 150,000. Mwanaume mwenye nguvu kama yule pale bro, anakuja anaingia ndani kwa mtu, anaiba simu mbili, anaiba mpaka tight za kike, anaiba sidiria. Alafu so leo tayari alishakaaga na wale wapangaji wenzake pale, wakazungumza na wakakubaliana kwamba hizo tabia aziache. Haikutosha, akaenda kuhamisha mpaka miamala kwenye simu ya mpangaji mwenzake. Mwisho akaja akaiba 70,000 na begi na kitenge. Sasa huyu mtu unamfanyaje bro? Kila siku rafiki yangu, kila siku anaambiwa hii acha, hii acha, hataki kuelewa. Hivi kama ni wewe unafanyaje?
Lakini kwa nini usingempeleka polisi ambako huko ndio angestahili kuchukuliwa sheria?
Walikuja kukubaliana na yule mwenye begi kwamba maadamu begi limeshapatikana sasa na kile kiasi cha 70,000 amejicommit kukilipa. Hali kadhalika alisema kwamba pale alipo atahama ili angalau wale wapangaji wawe na amani. Akasema yule mhusika kwamba sasa yeye polisi itabidi asiende kwa sababu pia atakuwa anakosa nafasi ya kuingia kazini.
Sasa wewe umepata wapi nguvu kama mwenyekiti kumpiga mwananchi kiasi hicho?
Si ndio maana ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kwamba uhakikishe kwamba wananchi wote ambao wanakuzunguka wanakuwa salama. Ikitokea kuna mwenzake ambaye amekuwa mhalifu, sasa lazima apewe adhabu ili aachane na hizo tabia.
Kwa kumpiga?
Yaani kumpiga sehemu ya adhabu inayostahili mwizi aisee. Mbona Dangote alipigwa na wewe ulishuhudia na ukatupa pia kwenye ndani yako, tena yule aliuliwa kabisa.
Hicho sio ya Dangote, wale ni wananchi na wewe ni mwenyekiti ambaye uko kisheria. Sasa sijui ni sheria gani na kuruhusu kumpiga mwananchi kiasi vile, kiasi hata kama alikuwa na makosa. Kwa nini usingefuata utaratibu wa yeye awajibishwe kisheria, kupelekwa mahakamani kuliko kupiga vile? Kama walimalizana, wewe ulipata wapi nguvu ya kumpiga?
Walimalizana baada, na pia ujue kabisa kwamba hata wale waliomuua Dangote hakuna sheria iliyokuwa ina wagadi. Sikiliza brother, sikiliza Kusaga. Wewe pamoja na kwamba ni mwandishi wa habari, pia ukifika mahali ukipotoka hakuna jinsi utaachwa kwa sababu ni Kusaga. Elewa bana, lazima ifikie mahali pia sheria zilizopo zilizowekwa tuzilinde, tuziheshimu na tuzitii. Yaani kwa hivi kwamba Kusaga mimi hakuna namna naweza nikaongoza wezi. Yaani hilo lazima ulielewe, frankly speak, kwamba mimi mwizi hapana.
Lakini kwa kumpiga, yani hoja yangu iko kwenye kumpiga. Yani wewe ulipata wapi nguvu? Ni sheria gani na kuruhusu kumpiga?
Hivi Kusaga kupiga ndio unaona ni kubwa kuliko kuiba.
Hapana, ulichokifanya sicho, kwa sababu wewe
Sasa tulipaswa umuulize huyu kwa nini ameiba.
hivi umesema wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Uliwahi kumuona mkuu wa mkoa akikamata mwananchi akimpiga? Hata yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa.
Ndishamwona.
Uliwahi kumuona?
Ukumbuke tena ni kiongozi wale jamaa walioibaga vitu vya shule alichokifanya.
Brother, tena mimi nimekuuliza, hebu yani jibu hoja, acha kurukaruka. Yani jibu hoja ninachokuuliza.
Kwani umeniuliza nini na nakujibu nini Kusaga? Kwamba hujasikia?
Uliwahi kumuona mwenyekiti, uliwahi kumuona mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa, ana wezi wangapi ambao watu ambao wakati mwingine wanakosea? Uliwahi kumuona akimpiga mtu yoyote kweli?
Issue ni kwamba huwezi hawa vibaka kupelekwa moja kwa moja ofisi ya mkuu wa mkoa ni story ambayo haipo. Ndio maana pia huwezi kutana nao wakiwa wanafanya hivyo.
Sawa. Kwa hiyo
Ushaelewa bana? Kwa nini? Kwa sababu yule ni msemaji wa mkoa.
wewe kuna sheria inakuruhusu kumpiga mwananchi.
Kuna sheria inayosema uibe.
Achana maswala, yani mimi nimekuuliza kuna sheria inayokuruhusu hata kama wewe mtu ni mhalifu. Ndio maana kuna mahakama, ndio maana kuna polisi.
Kusaga, na mimi nakuuliza, kuna sheria inamtuma mtu aende akaibe, mwenye nguvu, mwenye akili?
Hakuna, lakini pia wewe kuna sheria inayokuruhusu kumpiga mtu.
Yaani sikiliza Kusaga, hakuna mahala popote mwenyekiti anaweza akanyamaza kunyamazia vitendo vya uhalifu vyenye ushahidi makusudi ili tu aendelee kutengeneza na kulinda mazingira ya kuwepo kwenye kiti. Hapana, jukumu la kwanza la mwenyekiti ni kuhakikisha wananchi anaoongoza wako salama, na ikiripotiwa taarifa yoyote inayohusiana na ishu ya wizi, mwenyekiti akikaa kimya ni sehemu ya uhalifu. Hilo ulijue kabisa. Mimi nataka niongoze wananchi ambao leo, kesho na kesho kutwa ni watu wanaojitambua na kujielewa. Hawa ni vijana. Oltevesi pana fursa. Sawa bana, alipaswa kama anaona kuna ukata wa maisha anifuate, aniambie bro, hapa nafanyeje bana? Mwenyekiti, hapa tunatokaje? Ili angalau tuweze kuangalia namna gani tutafanya tumsukume angalau ingie kwenye kibarua cha kupatia kipato halali, lakini si kwenda kuiba. Mwanaume unaiba taiti, mwanaume unaiba sidiria, alafu Kusaga unahoji Tunaitengenezea story
Umeshasema Umeshasema hawa watu walimalizana, polisi wakanani wakakubaliana. Wewe kwa nini ukampiga?
baadaye sana, baadaye baada ya begi kupatikana. Ukumbuke begi limepatikana baadaye, si kwamba walimalizana ndio wakaja ofisini.
Kwa nini usingeacha?
Ukumbuke
Kwa nini sasa usingeacha hao huyu ambaye ameibiwa ndio ampige kuliko wewe mwenyekiti ambaye ndio unajua sheria, mwisho wa siku ndio unaivunja sheria?
ni waruhusu wananchi wapigane, mimi niwe refa?
Yaani kwa nini sasa wewe ni sheria gani inakuruhusu kumpiga?
Yaani ndio nakuuliza Kusaga, unataka ni waruhusu wananchi wagombane mbele yangu, mimi niwe refa?
Ndio wagombane kwa sababu wewe mwenyewe si unafanya vitu ambavyo vinafanana na wao.
Wewe unaona ni sawa kwamba sasa ndio wewe mwananchi njoo umeshtaki, alafu na wewe umeshtakiwa, ehe, piganeni hapo, shahidi mshindi afanyeje? Atakayeumia anapigwa na nani? Na kingine Kusaga, kuna issue nimeiona, unajua kuna simu mbili zimepigwa, moja ya Kisongo, sijui nyingine wanasema ni ya Bajuta.